Niaje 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 mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona watu komenti zao sasa hivi wanaandika niaje niaje niaje.
Umebadilishia slogan, umebadilisha habari gani mwanafamilia wa Together?
Ile ilikuwa ni kama vile sign ya Together.
Kwa na hata hii pia wataizoea pia kwa wale ambao wanakusikia unasema ni aje ni aje, lakini mimi sisemi ni aje ni aje. Mimi nasema ni vipi ni vipi. Kwa hiyo watazoea na wataendelea, utakuwa tena ni aje ni aje. Okay?
Kwa sababu unajua unapoanza bwana kutangaza tu unaanza na habari moja kwa moja unakuwa sio ungwana eti.
Okay.
Kwa sababu wale ni watu wapelekee wanyama.
Inabidi wasalimie kwanza, wajulie hali vitu kama vile.
Lazima wasalimie bwana, jamani vipi huko salama?
So na pia unaweza kuambia Zari the Boss Lady ameugua, imekuwaje sasa yani jamani unatoa habari jamani za asubuhi inakuwaje bana, kuna taarifa hapa bana, Zari inasemekana kapata mimba nyingine tena na hajulikani mwenye mimba ni nani hivyo.
Wewe Petro Lakini habari yako ile ni tatanishi. Leta habari nyingine labda hata ambayo kidogo inaelekana na
Okay, hamna hapana. Zari hajapata mimba, ni jokes. Tunatoa mfano.
yani nasema hiyo habari yako tatanishi hiyo. Leta habari kidogo ambayo Zari anapata mimba alafu mwenye mimba hajulikani kweli.
Si ndio unashangaa tu mtu ana mimba kama kale ni mpaka si baba mtoto hajulikani. Tunasema kwamba ana mtoto lakini baba wa mtoto hajulikani.
Na wataki kumweka wazi.
Nataka kumweka wazi. Sasa hapo si ndio pamoto sana.
Wazito hapo. Bwana, timu Zari wameamua kuingilia kati hili swala la hawa wa Kenya bwana kusema Tanasha anamuiga Zari.
Okay?
No, anamuiga Zuchu, anamuiga Tanasha.
Zuchu. Okay?
Timu Zari bwana wameweza kuingilia kwa sababu tunafahamu timu Zari bwana aga wako katikati pale. Tanasha wanampenda hawampendi, wanampenda hawampendi. Yani wako
Yeah. Hawajalalia upande mmoja kama mimi ni sisi ni mashabiki wa mtu.
kama kwa Hamisa.
Yaani Tanasha yupo nusu nusu. Anaweza kapata comments nzuri, akapata nini, comment mbaya hivyo, yani yuko akachanganya changanya. Ndio hivyo wako.
Sasa kuna huyu shabiki bwana anaitwa Hakimata amekuja na kusema kwamba did you see Zuchu new pictures? Anasema she trying so hard to look like Tanasha. Meanwhile you guys were complaining about the way T way of dressing. Anasema T dresses are unique. Anasema kwamba na nimekuwa siku zote niko close sana na Zuchu kuona jinsi gani ambavyo kila time anamkopi Tanasha. So huyu hapa anasema tu kwamba Zuchu bwana anajaribu kwa kutumia nguvu zake zote kutaka kuonekana kama Tanasha lakini hawezi.
Okay?
Anasema nyie si mlikuwa mnasema wewe Tanasha hajui kuvaa na nini, lakini tu niwaambieni kwamba uvaaji na nguo za Tanasha ni unique.
Tofauti.
Ni tofauti sana, ndio maana watu wanajaribu kumwiga.
Sawa. Okay.
Zari Nation hapa bwana akaja akaposti na kusema majirani tuacheni, tuacheni Zuchu wetu. Anasema kwamba mimi nilidhani kwamba Misha move on. Vipi bwana, kumbe kinachowauma ni vile Diamond hamsapoti T wenu, instead anamsapoti Zuchu. We understand kwamba sasa hivi sasa we understand you something. Anasema kwamba lakini vipi kuhusiana na Omah Lay?
Kaishia wapi?
Kaishia wapi?
Kwa sababu tulisikia tu oh, mara Tanasha yuko na Omah Lay, yuko na Omah Lay, lakini hatuoni. Labda atakuwa ameshaenda kwao. Nitakiwa tuone mapicha picha ya mahaba. Unajua hizi za kukaa tu mara amekaa meza moja amefanya nini? Inawezekana ni washikaji kweli. Ni story tu za kawaida wanapiga wanabadilishana mawazo lakini hawana mahusiano. Yote yanawezekana. Kwa hiyo tunataka sisi tuone ile picha za kimahaba nini, ikiwezekana hata swimming kabisa tuone ili tuweze kuweka tiki. Na timu Tanasha mpaka anza kusema kwamba oh, tumuite nani? Donalei au tuite Omadona. Akasema jamani, hadi na majina mwanza kuchagua eti Omah Lay au Madonna, si mara Leidona si nini. Wapi jamani, mna uhakika gani? Timu hizi zitawaua bure.
Kumbe walianza na kutafutana jina.
Ya, alikuwa anatafuta timu Tanasha, walianza kusema kwamba jamani tumuite nani? Omadona au tuite Leidona. Yaani Omah Lay ile wanachukua moja wapo ile wanakata vitu kama vile.
Kwa hitimisho.
Lolote atakayopendezwa mtu aite. Hizo ni Omadona au Donalei.
Huyu sasa kwamba anasema sasa hizo nguo Tanasha alishawahi kuzivaa wapi jamani? Nguo kama hizo Tanasha alishawahi kuzivaa wapi?
Kwa maana yake hajawahi kuonekana na muonekano huo.
Kwa sababu kwamba kwanza watuletee picha ambazo preacher kavaa hivyo, period.
Kwisha. Kwamba tunachotaka sisi tuone Picha za Tanasha Donna Oketch akiwa na muonekano huo ndio uweze tuamini kweli kaiga au makasiriko.
Kwa hiyo Tanasha wanamuita preacher. Kwa preacher wanaliona kama ni jina la aibu.
Zari
Mbona ni jina la ufalme kabisa, jina la utukufu.
Ana preach kwenye Diamond anadai kwamba Tanasha anaanza kuongea maneno ya Mungu nini akimwona Zari kaja Tanzania, Mondi kaenda South Africa, yani ile kuonekana tu kwa cross na Zari, utaanza kuona anaandika vi caption hivi ni nini. Kwa hiyo unasema kama yani huyu hapa akimwona tu Mondi anafanya hiki, anaanza kuhubiri neno. Sio poa.
Lakini wewe unasemaje, ni kweli sio kweli?
Kuhusu
Kwamba Tanasha anaanza kuhubiri akimwona Diamond yuko na Zari?
Mimi sijawahi, yani sijawahi kufikiria hivyo nikaliconsider hilo swala kwa sababu huwa kuposti mara kwa mara na post Insta story vi maneno maneno. Sasa najikuta na post hiyo siku alafu Mondi yuko South Africa, watu wanahisi labda anaanza kupreach, anaanza. Hapana, ni sehemu tu ya maisha, yani kumpangia maisha ya mtu inakuwa sio vizuri. Anafanya vitu kwa matakwa yake mwenyewe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yani nasikitika hawakutia voice kwenye comment.
Okay.
Ningeongea kitu ambacho dunia ingeshangaa.
Kwa wangeruhusiwa kucomment hapo, angepiga yowe ya kutosha. Tanasha muongo. Mruhusi kucomment tu. Labda bwana Insta akija kufikiria hilo swala baadaye anaweza kalifanyia kazi. Mko mna comment kwa sauti, mnapiga ma voice, yani unapiga kelele.
Simu za watu zitajaa.
Sasa hapo itakuwaje sasa yani? Itakuwa ni moto sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema maskini wamwache Zuchu wa watu, Tanasha yao mwenyewe akuna nyota ya kunguru. Anasema Zuchu sio level yao, wanaumia kwa sababu Diamond anamsapoti Zuchu, kwa sababu kwamba si Zuchu pia anatoka na Diamond, sio kumsapoti tu.
Anatoka na Mondi. Kwa hiyo kuna watu ambao bado wanaishi na ile nadharia ya kipindi kile kwamba ile ilikuwa inasambaa kwamba Tanasha Mondi anatoka na Zuchu, Zuchu si ni nini nini. Diamond ashagazushwa sana. Kama ni mabinti. Aisha, yaani unajua ashagazoea. Yaani Diamond ashagaona kwanza yeye mwenyewe akiangalia anacheka sasa, jamani na huyu tena, jamani. Kamposti mtoto wa Pifa Kimajani Patricia. Mpenzi wake akina Juma Lokole, mtoto msafi, mtoto wakaanza kutosha dadia. Yaani wenyewe tu hata hamjui kinachoendelea, lakini mnashoboka sana. Mnashoboka na vitu vya Mondi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu wetu kiboko anajituma vilivyo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tuambie kama papa anatoa haki za mtoto wake huko. Aachane na mambo ya Zuchu bwana. Hiyo ni kawaida, mambo ya kukopiana.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.